Mimi 200 200 ninazo. Sisi waganga tuna chama chetu kipo mjini, chama cha SACCOS. Wao wanatoaga mikopo wale milioni 2, 200,000. Mimi ninachukua pesa zile ninakupa wewe.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Unielewa hapo?
Nimekuelewa.
Waganga e, waganga o, waganga e. Waganga o, waganga e, waganga o. Hao waganga wanasababisha tunauana.
Kwa kama hivyo shoga yangu nilivyokuambia, huyu mganga hapa kijijini kwetu hatumhitaji tena, anashirikiana na mtendaji. Mwenyekiti hicho kitu hataki kusikia hata kidogo.
Tena shoga yangu. Tena sio kidogo. Yaani hataki kabisa, ila iko hivi. Hivi una habari kama yule mganga anatembea na Semeni?
Semeni huyu unamjua aliolewa juzi?
Semeni huyo huyo anatembea na yule mganga, shoga yangu.
Iko kitu mimi ndio kukataa, ila huyu mganga tumempangia kitu kikubwa sana hapa kijijini.
Kitu?
Ndio.
Kitu gani?
Pambe, sogea nikwambie.
Waganga e, waganga o, waganga e. Waganga o, waganga e, waganga o. Hao waganga wanasababisha tunauana. Hao waganga kwangu mimi hawana maana. Waganga wanalala na wake za watu, hawana utu. Viungo vya rubineti.
Nilivyo nikakueleza. Unielewa? Yale majani nilio nikakueleza ndo haya hapa. Haya unachapua kidogo, unachemusha kwenye nani hivi chisufuria, unayaacha yatokotee sana. Yakisha nikatokotea, unachukua kikombe, unamimina maji yale. Ukisha kamimina unakunywa, unakukumila. Sawa? Kipindi hicho unanuia kwamba matatizo yaliyokuwepo yaweze kutoka.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya, ukisha kamaliza hivi unachukua mizizi unachanganya. Hapo mimi ninaamini tatizo lako lilo kanisimulia litakuwa limekwisha.
Kwa sababu nilivyokuambia kwanza, nilivyopata yale mambo yangu kule, masuala ya matatizo ya magari yale, umeme ulikata ndugu yangu.
Hapa umeme unarudi.
Ah,
Mimi ulivyokaniambia tu sijui umepata ajali, umekaa muda mrefu hospitali, ukaenda vitandani, umekaa ulikuwa uinuki, watu wanakupeleka chooni. Naomba hiyo hata ikukute mtu yoyote yule. Uwezo ukampanda mwanamke. Na nguvu haziwezi zikarudi kwa sababu uzima ule unakuwa nusu. Sasa kupitia dawa hii utakwenda kuchemusha, ukisha kachemusha utakuja kunieleza. Wallahi wanawake watakukimbia wewe.
takushukuru sana.
Yaani itakuwa kazi kazi.
Takushukuru sana ndugu yangu.
Usijali.
Kwa amenisaidia sana. Shukrani mganga.
Haya, hii tu tukaongeza nyingine mbele hapo alafu tuone mazingira.
Ah, asante.
Dada, pole sana kwa kunisubiri.
Kwa hiyo mganga, hiyo dawa itanisaidia?
Dawa itakusaidia sawa sawia. Kikubwa ufanye kile alichokuamrisha mganga. Sijui tumeelewana dada yangu?
Tumeelewana mganga.
Dada, unaishi na nani nyumbani kwenu?
Naishi na dada yangu.
Una kitu sana, una kitu sana, utafika mbali. Nisikilize mimi, Msa mtoto wa mama Venasia.
Sawa.
Waganga wanalala na wake za watu, hawana utu. Viungo vya rubineti dili, tumogope Mungu.
Najua dada, sijakuelewa. Sijaelewa kama unanitaka au nimekuvutia au la, kwa sababu wewe umesema una mazungumzo na mimi na ukanitoa kule nyumbani ukanileta huku. Na mazungumzo yenyewe sio ya biashara, labda nikutibie, unataka dawa, unasema tu na mazungumzo, tunakuja kuzungumzia huku. Kwani kule tulikuwa hatuwezi kuzungumza?
Nilichokuitia hapa, kwa hiyo tabia yako inaendelea hapa kijijini. Yaani tabia yako imesambaa, sio mimi tu sipendi, watu wote hapa kijijini hawapendi. Mimi ninachokuja kukwambia na kukanya, hiyo tabia yako uliyoianzisha hiyo iache. Kitu kitachokuja kukuta wewe.
Wote wa kijiji wanaanza kuropoka.
Mbona kuna mambo siyaelewi, shida ni nini?
Kuna tatizo kubwa linaendelea tena kwa mbali zaidi. Oh, kuna kitu kinaendelea kuhusu mganga na viongozi wa serikali ya kijiji.
Sawa, nimekuelewa. Hapa kinachotakiwa tutafute muda tuongee na mganga, kuna mambo tunatakiwa kumshauri. Nimepata wazo.
Katika siku umezungumza pointi ni leo, na hilo ulilolizungumza lina kitu sana. Twende.
Umesema nije hapa tuzungumuze. Nashangaa uzungumuze chochote kinachokaendelea.
Kamevunda. Mpaka sasa hivi hapa ninavyokuambia kijiji kizima watu wote washajua kama mimi na wewe tuna mahusiano. Hapa najifikiria hivi mume wangu akizipata hizi habari itakuwaje?
Yaani kinachokatakiwa labda mimi nikueleza. Sijui unanielewa. Kuhusu mahusiano yetu sisi hapa mimi na wewe. Hapa hamna mtu yoyote atakaye kafanya chochote. Hata huyo bwana wako akisha kajua hawezi kukupiga wala kukalawila. Mimi nitatengeneza dawa. Sijui umenielewa? Nikisha kutengeneza dawa, sisi hawezi kutuachanisha mtu.
Hivi una uhakika gani hizo dawa zako zitasaidia?
Waganga waganga o, waganga e, waganga o, waganga e, waganga o. Hao waganga wanasababisha tunauana. Hao waganga kwangu mimi hawana maana. Waganga wanalala na wake zao.